Kwa nini usilitumie hiyo mapato ima hiyo riski Mungu kakupa kwa kutoa msaada kwa wenzio? Ondoa moyo wa ugumu. Hamjambo ndugu watazamaji wa kipindi cha nasaha ya leo. Ndugu mtazamaji, mimi tena hapa Dr. Jafar Kassim ambao nimekuandalia hichi kipindi cha nasaha ya leo. Ndugu mtazamaji, katika somo langu la siku hii ya leo ni somo ambao nimekuandalia, ni somo lenye faida kubwa sana. Na nina imani ni somo ambalo litakayetoa changamoto katika njia moja ima njia mbili, katika hali ya kuweza kupa msaada katika mzunguko ima changamoto tofauti ambao linaokuzunguka kupitia njia za kimaisha ima kupitia mambo na mitihani tofauti ambao linaojitokeza katika hali ya kusaka maisha. Ndio nasaha yangu ambayo nimekuandalia, ambayo litakayezungumzia katika madhara fulani ima katika mambo fulani ambao watu hatupo makini sana katika hilo jambo, pindi ambapo tunapofikiwa na mafanikio ima pindi ambapo tunapofikiwa kwenye wakati mgumu, hasa hatupo makini katika hali ya kujilinda na hilo jambo. Na hilo jambo ni jambo ambao lenye madhara makubwa sana. Kuna baadhi ya watu wamekwisha kuharibu mwenendo wao mbele ya jamii inayowazunguka kwa ajili ya hilo madhara. Kuna baadhi za watu ambao wamekwisha kutupa msimamo wao kwa ajili ya hilo madhara. Kuna baadhi za watu wamekwisha kutoka kwenye mazingira ya utu na ubinadamu kwa ajili ya kutokuwa makini na hilo madhara. Na hilo madhara ni kitu gani? Madhara hilo ambao ndio kichwa cha somo letu linasema hivi: madhara ya kutoridhika kwenye maisha. Hilo ndiyo madhara ambao kama wewe halijakufikia, basi na imani ndugu yako ima jamaa yako limekwisha kumfikia. Ikiwa kama wewe haijakufika, na imani jirani yako limekwisha kumfika. Na ikiwa kama wewe halijakufika, na imani umekwisha kutana na watu tofauti kwa siku ambao wapo na madhara ya kutokuridhika kwenye maisha. Na pia kuna wale ambao tukitizama mimi na wewe kuchunguza mazingira yao ya kimaisha, tutazungumza ya kwamba Mungu kawajalia, lakini hawajaridhika kwenye maisha. Kwa nini? Jihoji hilo swala. Kwa nini haturidhiki kwenye maisha wakati ambao hii dunia ina mwenye naye ambao ni Mungu? Na imani nina imani kwa imani yako yoyote hiyo ambao unaolitumia kwa kumwabudu Mungu, unafahamu ya kwamba hii dunia ni ya Mungu. Wapo watu wangapi ambao tumekwisha kuwazika mimi na wewe, ambao huenda walikuwa na spidi kubwa sana ya kutokuridhika kwenye maisha, ila waliondoka. Wapo watu wangapi ambao wana uwezo zaidi yangu mimi na wewe, ambao wana spidi kubwa sana ya kutoridhika kwenye maisha, wapo hospitalini. Wapo watu wangapi ambao waliutupa utu wao kwa sababu ya kutokuridhika kwenye maisha, hawapo duniani. Kwa nini? Hivi ni kuhoji jambo moja, ndugu mtazamaji, hukufikia muda fulani ambao ukikaa unajihoji sala, kwa nini binadamu haturidhiki kwenye maisha? Kuna wale ambao ni walemavu, hawana miguu, ila mimi na wewe tuna miguu. Kuna wale ambao ni walemavu, hawana mikono, mimi na wewe tuna mikono. Kuna wale ambao saa hizi wapo hospitalini wanawekwa maoxygen, ila mimi na wewe tunapata oxygen za bure, ila haturiziki. Kwa nini? Na imani hilo swala ni swali ninakuhoji uweze kunipa jibu kwenye comment. Kwa nini haturidhiki kwenye maisha? Nitakuomba kuwa pamoja nami katika hali ya kuweza kupata hili somo ambao nimeweza kuliandaa katika utafiti tofauti ambao tumeweza kulichunguza kwa ajili ya kuweza kutoa msaada kwenye jamii inayotuzunguka mimi na wewe, kwa sababu tumeumbwa hapa kwa ajili ya kuweza kuelekezana. Tumeumbwa hapa kwa ajili ya kutoa, ya kupeana nasaha. Tumeumbwa hapa kwa ajili ya kukosoana, kwa maana mwanadamu mwenye kujitambua ni yule mwenye kuhitaji kukosolewa na mwenzie, na yule mwenye kukosoa basi fahamu ni ndugu yako mpendwa. Basi nitakuomba jambo moja, pokea hili nasaha kama vile vile ndugu yako mpendwa kakupa hili nasaha ili liweze kuwa msaada kwako. Somo letu linasema hivi: inafahamika vyema ya kwamba kila mtu anajitahidi sana kwa kupambana na maisha.
Sambamba na ijitihada zake pamoja na bidii zake anaotumia kwa kufika kwenye malengo zake anaohitaji kuyafikia maishani mwake. Ndiyo, kila kitu ambacho tunaolifanya hapa duniani hutokana na ijtihada. Wanasema mwenye kujitahidi hufaulu. Kwa hiyo hakuna kile ambacho utakachopata hapa duniani pasina kujitahidi. Ila katika ijtihada tofauti zenye kufanyika na watu katika kutafuta maisha, miongoni mwa watu tofauti hawaridhiki na kile ambao wamepewa na kile ambacho wamepewa na Mwenyezi Mungu kupitia jitihada zao wanaotumia kwa kutafuta maisha. Kweli hivi wale ambao wasioridhika hawapewi na Mungu, wanapewa na Mungu. Wale ambao wametupa utu wao kwa ajili ya kutoridhika wanapewa na Mungu. Wale ambao kupewa vingi wanapewa na Mungu. Ila kwa nini haturidhiki? Nitakuomba kuwa pamoja nami katika hili somo hadi baadhi za watu wengine hawakumbuke kama kila kitu hapa duniani ipo chini ya uwezo wake Mwenyezi Mungu, isipokuwa wanaamini ya kwamba kile wanaopata katika maisha ni kwa uwezo wao wenyewe, sio kwa uwezo wake Mungu. Hilo jambo nitakuhoji ndugu mtazamaji, ni ukweli. Nina suala moja ambayo nilihitaji kukumbusha hapo. Hivi tukijihoji suala moja, pumzi ambao tunaolitoa mimi na wewe, pumzi ambao tunalitumia kwa kupumua, nani katupa? Hivi ni wapi ambao unaoelekea kwenda kulipa pesa ili uweze kupata pumzi? Na imani tunapewa pumzi ya bure na Mungu. Uwezo tunaolipata ambao hiyo uwezo hutupa akili. Uwezo tunaolipata ambao hiyo uwezo hutupa ujanja. Uwezo tunaolipata ambao hiyo uwezo hutupa nguvu ya kufanya mambo tofauti, mazuri na mabaya. Nani katupa hiyo uwezo? Ni ya Mwenyezi Mungu. Kweli kabisa, tukijihoji mimi nawe ndugu mtazamaji, sisi ni watu wa kutokuridhika. Nina imani jibu unalo mwenyewe. Nitakuomba kuwa pamoja nami katika hali ya kupata hili faida. Na ndiyo maana baadhi za watu tofauti hawana mwelekeo za kiimani, yaani njia maalum wanaopitia kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho anachowajalia. Nitakuomba kuwa pamoja nami, isipokuwa imani zao zipo kidunia tu. Hivi nyinyi ambao imani zenu zipo kidunia, hakuna watu ambao mmekwisha kuwazika, ima mimi na wewe tumekwisha kuwapeleka makaburini, ambao walikuwa wajanja zaidi yetu, wameingia mwanandani, hawapo. Sisi tuna ubora gani zaidi yao ambao wameondoka kwenye hii dunia? Mimi na wewe tumebaki hapa. Wapo watu wangapi wenye uwezo na akili na ijtihada zaidi yangu mimi na wewe? Wapo hospitalini. Hivi mimi na wewe tuna ujanja gani ambao tunawazidi kuzungumza tuwe hapa mahala tulipo? Na imani yatosheleza mimi na wewe kuwa wenye kushukuru. Wanasahau ya kwamba katika njia na mipangilio tofauti ambao wanajaribu kupita ndani kwa kutafuta maisha, zinatupasa kushukuru kwa kiwango yoyote ambao tumejaliwa kupewa na Mwenyezi Mungu kupitia ijtihada ambao tunafanya. Fahamu ya kwamba zote ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kila kitu ambao tunaolifanya mimi nawe hapa zipo kwenye uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hakuna yule ambao anaolifanya kile ambacho liko chini ya uwezo wake, kwa sababu akitaka Mwenyezi Mungu kufuta jina langu mimi nawe hapa duniani atalifuta kwa dakika mbili. Hata dakika mbili ni nyingi, kwa dakika sifuri. Hata dakika sifuri ni nyingi, huenda kwa sekunda, wanasema sekunda sifuri, Mungu atalifuta. Nitakuomba kuwa pamoja nami katika hali ya kupata hili nasaha, ndugu mtazamaji. Mwanadamu anapasa kufahamu ya kuwa mwanadamu anapasa kufahamu ya kuwa na imani ya kwamba Mungu ndiyo muweza wa kila jambo. Ni lazima tuwe wenye kushukuru kwa kila hatua tunaopiga kwenye maisha yetu. Na imani hilo jambo, ikiwa kama Una imani ya aina yote ile, una imani ya aina yote ile ambayo inayokuelekeza kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na imani, hata viongozi wa kiimani huwa wanazungumza neno ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ikiwa kama una afya, basi ya kutosheleza wewe kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ikiwa kama umepata fahamu, umepata akili, umepata nguvu na umepata na uwezo mkubwa, basi yatosheleza wewe kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nitakuomba kuwa pamoja nami katika hali ya kupata hili faida. Ila baadhi za watu tofauti duniani hawapo makini kwenye swala hilo la kushukuru kwa kila hatua wanaopiga kwenye maisha yao. Na sababu ya kuwa mwanadamu asiyeshukuru kwa jambo lolote lile inayomfikia maishani mwake au kwenye mafanikio maishani mwake huleta madhara tofauti katika mwenendo wa mwanadamu. Pia huleta madhara hata kwenye moyo wa mwanadamu. Unapokuwa kama wewe ni mwanadamu usiyeshukuru, hukupa madhara katika maisha yako. Unapokuwa wewe ni mwanadamu usiyoshukuru, hukupa madhara kwenye mwenendo wako. Ikiwa kama wewe ni mwanadamu usiyoshukuru, hukupa madhara katika njia moja ima mbili, kwa sababu mwenye kushukuru hubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Nitakuomba pokea hili nasaha, ndugu mtazamaji. Somo letu linaendelea. Katika somo letu hii tumeandaa kufafanua baadhi za madhara inayojitokeza kwa mwanadamu asiyekuwa na mwenendo wa kushukuru kwa kila hatua anaojaliwa na Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Nitakuomba kuwa makini katika hali ya kuweza kufahamu madhara ipi hujitokeza kwa mwanadamu asiyekuwa na moyo wa kushukuru, kwa sababu katika kushukuru ni ibada. Katika kushukuru pia yatosheleza kuonesha imani yako mbele ya muumba wako. Katika kushukuru yatosheleza kuonesha imani yako kamili mbele ya muumba wako anayekupa uwezo wa kufanya kile ambacho unachohitaji wewe. Shukrani ni imani, shukrani ni ibada kwa kile ambacho unachojaliwa na Mwenyezi Mungu. Hivi natoa mfano mdogo, ndugu mtazamaji. Una watoto wako, mfano una wanako wawili. Mtoto mmoja ukimpa, yeye huwa sio mtoto mwenye kushukuru, ila ukimpa mwingine, yeye anakuwa mwepesi wa kushukuru sana. Hivi kesho hao watoto wawili wakija kutaka kitu kwako, utaanza kumpa wapi? Na imani utaanzia huyo mwenye kushukuru, kwa sababu ni mwenye kufahamu fadhila. Je, Mungu tunapomshukuru atakosa kutupa? Na kwa nini tusiridhike kwa kushukuru katika maisha yetu? Nitakuomba kuwa pamoja nami katika hali ya kupata hili faida. Fahamu ya kwamba moyo wa mwanadamu hulainika sambamba na namna utavyoamua kuelekeza moyo wako mwenyewe kwa kumwogopa Mungu wako, sambamba na imani yako ilivyo kwa kumjua Mungu wako. Moyo wa mwanadamu unapokuwa mwenye kushukuru. Kushukuru ni jambo ambalo hulainisha moyo. Kushukuru ni jambo ambalo huelekeza moyo kwenye mwenendo iliyokuwa bora. Kushukuru, ndugu mtazamaji, ni jambo ambalo hulainisha moyo. Kushukuru kwa mwanadamu ni jambo ambalo humridhisha Mwenyezi Mungu. Pia kushukuru ni jambo ambalo humridhisha Mungu kwa kuweza kukukinga na mitihani na balaa tofauti ambao hujitokeza kwenye njia yako ya kimaisha. Kwa hiyo tunapaswa tuwe watu binadamu, ima tuwe watu wenye kuwa na mwenendo wa kushukuru. Pia kushukuru ni alama ya kuridhika na kutosheka mbele ya muumba wako. Nitakuomba kuwa pamoja nami katika hali ya kupata hili somo. Pia fahamu ya kwamba moyo wa mwanadamu hugeuka kuwa mgumu sambamba na namna utavyoamua mwenyewe kukaza moyo wako hadi kuwa mgumu. Na imani hapo, ndugu mtazamaji, hilo jambo ni jambo ambalo hufahamika vyema. Moyo huu haijigeuze yenyewe kuwa mgumu, bali wewe ndio muongozo, yani wewe ndio mwenye kuongoza moyo wako na kuwa mgumu. Ukiamua, mimi kuanzia hii siku ya leo sihitaji kucheka mbele ya mwanadamu wote ule, na imani utaweza, kwa sababu utakuwa na sababu maalumu ambayo litakaye kusababisha wewe usicheke. Kwa hiyo moyo hugeuka kuwa mgumu sambamba na namna ambayo wewe mwenyewe unavyoelekeza moyo wako. Kwa hiyo na moyo pia huelekea kwa njia ima kwa mfumo yote hiyo, kutokana sambamba na namna wewe mwenyewe unavyoamua kuongoza moyo wako. Nitakuomba kuwa pamoja nami, somo letu linaendelea. Pia Fahamu ya kwamba moyo hugeuka kuwa mchafu sambamba na wewe namna utavyoamua kugeuza moyo wako kuwa mchafu. Ikiwa kama utaamua, mimi kuanzia leo nimeamua kugeuza moyo wangu iwe moyo mchafu, moyo isiyokuwa na huruma, moyo isiyomjua Mwenyezi Mungu, itakuwa hivyo hivyo. Na imani, mwongozo wa moyo wako ni wewe mwenyewe. Kuwa makini kwenye hilo jambo, na ikiwa kama utauamuru moyo wako kuwa mchafu, basi na imani hautokuwa katika baadhi za watu wenye kutosheka na kumshukuru Mungu. Kila mitihani inayokufikia, kila matatizo inayokufikia, kila jambo tofauti ambao linaokufikia wewe, kuwa makini kwenye hilo jambo. Hapana kugeuza moyo wako kuwa mgumu au moyo wako kuwa mchafu. Pia fahamu ya kwamba moyo hugeuka, yani pia fahamu ya kwamba moyo huiga mwenendo bora katika maisha yako sambamba na wewe mwenyewe utavyoamua kuiga mwenendo iliyokuwa bora toka kwa wenzio au kupitia ubunifu wako mwenyewe. Ndivyo namna maisha yetu sisi binadamu inavyoelekea. Moyo wetu hugeuka kuwa bora hupitia ima hutokana na wewe mwenyewe. Moyo hugeuka kuwa bora hutokana sambamba na namna ambao utakaotumia ubunifu wa kuelekeza moyo wako iwe moyo yenye mwenendo iliyokuwa bora. Kwa hiyo mwongozo wa moyo wako ni wewe mwenyewe. Somo letu linaendelea. Pia fahamu ya kwamba moyo huiga mwenendo wa huruma kwa watu, ikiwa kama wewe ni mwenye kuiga mwenendo wa huruma kwa wengine au kupitia ubunifu wako mwenyewe kutokana na watu wanaokuzunguka katika maisha yako. Moyo hutokea ima huiga kuwa na huruma hutokana na wewe mwenyewe. Ima labda unaweza ukaelekeza moyo wako kuwa yenye huruma kupitia mazingira za watu tofauti, ima kupitia mazingira ya mtihani ambao uliopita ndani wewe, ukawa mwenye kutokuhitaji hilo mitihani mwenzio aweze kuipitia. Ndiyo sambamba na namna ambao binadamu huelekeza moyo wake kuwa moyo lenye huruma. Na pia moyo hutokea kuwa lenye huruma kutokana pia sambamba na maneno masafi ambao viongozi wetu wa kiimani wanaotupa kupitia njia tofauti ambao tunaopitia katika hali ya kumwabudu Mungu wetu. Hiyo pia husababisha moyo kuwa moyo yenye huruma. Na pia moyo hutokea kuwa yenye huruma kupitia pia watu wanaotuzunguka mimi na wewe. Ikiwa kama utashirikiana na watu wenye kuwa na moyo wa kiimani, basi na imani na wewe pia moyo wako utakuwa lenye imani. Ikiwa kama utashirikiana na watu wenye kuwa na moyo mchafu, na wewe pia nina imani moyo wako itakuwa ni mchafu. Na ikiwa kama utashirikiana na watu wenye kuwa na moyo yani kuwa na moyo isiyokuwa na msimamo, na imani na wewe pia moyo wako itakuwa lenye kutokuwa na msimamo. Kwa hiyo fahamu kitu kimoja, ndugu mtazamaji, katika hili nasaha, mwongozo wa moyo wako ni wewe mwenyewe. Nitakuomba kuwa makini katika hali ya kupokea hili nasaha yangu. Somo letu linaendelea. Pia ikiwa kama wewe ni mwenye kujali wengine na kuhitaji kuwapa amani wenzio na kuwapa msaada wenzio pasina kuwa na unafiki moyoni mwako, pia pasina kutaka sifa kwa watu ili wakusifu kwa kile umefanya kwa wenzio, fahamu ya kwamba moyo wa mwanadamu huelekea kwenye njia bora au kwenye njia mbaya, sambamba na wewe utavyohitaji kuelekeza moyo wako mwenyewe. Ikiwa kama wewe ni mwenye kuhitaji amani, ima kuwapa wenzio amani. Nitakuomba jambo moja ambalo nilihitaji kuzungumza hapo, ndugu mtazamaji. Asili ya mwanadamu mwenye kushukuru ni mwanadamu ambao huwa ana mwenendo ya kuwapa wenzie amani kwa maneno yake na kwa vitendo vyake. Kila mwanadamu mwenye kushukuru ni mwanadamu, yani asili ya mwanadamu mwenye kushukuru ni mwanadamu ambaye yeye yuko tayari kufanya kitu pasina kutaka sifa kwa watu. Mwanadamu mwenye kushukuru pia yeye ni asili ya mwanadamu ambaye yuko tayari kuweza kutoa msaada pasina kuwa na unafiki ndani yake. Ukiliona mwanadamu mwenye kutoa msaada baadaye ana chembechembe la unafiki, basi huyo si mwanadamu mwenye kuridhika na kushukuru. Nitakuomba kuwa pamoja nami katika hali ya kupata hili nasaha yangu, huenda likawa msaada mkubwa kwako wewe. Fahamu ya kwamba Maisha yako na mwenendo wako hujijenga na wewe mwenyewe utavoamua kuijenga. Kiongozi wa maisha yako na mwenendo wako ni wewe mwenyewe. Hakuna kiongozi mwingine ambaye atakayekupa msaada kabla yako wewe. Kiongozi wa mwenendo wako na tabia yako ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo nitakuomba ndugu mtazamaji, tuwe pamoja katika hili somo na katika hili nasaha ambayo niko nalikupa, huenda likawa nasaha lenye faida kwako. Katika ulimwengu huu kuna baadhi za tabaka za watu ambao wapo miongoni mwetu sisi wenyewe. Tabaka hizo ni tabaka za watu ambao wasioshukuru kwa neema yote ile ambao wamepewa na Mungu, iwe neema ndogo hata neema kubwa, ila wao ni wenye kulia na kulalamika ili wengine waone kama hawana. Watu kama hao wapo, hata apewe neema na Mwenyezi Mungu, hata apewe neema ndogo, hata apewe neema kubwa, kila siku yeye ni mwenye kulia na kulalamika ili watu wenzie ili watu wanaomzunguka waone kama hawana. Hivi unapolalamika kwa neema ambayo Mungu kakupa wewe, hebu jaribu kutizama nyuma, wangapi ambao wewe umewazidi, na wewe una uwezo gani, ima una ujanja gani mbele ya muumba wako zaidi ya wale ambao hawana? Jaribu kujihoji hilo swala, ndugu mtazamaji. Nitakuomba kuwa pamoja nami katika hali ya kupata hili nasaha. Fahamu jambo moja ndugu yangu mpendwa, fahamu jambo moja ndugu yangu mpendwa, kila neema unaopewa na Mungu, elewa ya kwamba ni dhamana ambao Mungu kakukabidhi wewe. Kuwa makini sana kwa dhamana hilo, kwa sababu sio kwa ujanja wako wala sio kwa ubora wako ulionayo mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu anapokupa neema hivi, utasema kama wewe ni mbora zaidi ya watu wengine? Hapana. Mungu anapokupa neema, utasema kama wewe ni mjanja zaidi ya watu wengine? Na imani jibu linakataa. Mungu anapokupa neema, utasema kama wewe ndio upo mwenyewe duniani? Hapana. Duniani watu tupo kama vidole. Vidole halilingani kwa urefu wake, na ndivyo namna Mungu anatupa neema tofauti sambamba na namna anavyohitaji mwenyewe. Kwa hiyo tuwe wenye kushukuru. Nitakuomba kuwa pamoja nami katika hali ya kupata hili nasaha. Jaribu kuwatizama wale ambao hawana neema hiyo, ambao wewe haushukuru kwa neema hiyo. Jaribu uwatizame. Kuna wale ambao hawana hilo neema, ambao wewe haushukuru kwa neema hilo, wapoje mbele ya Mwenyezi Mungu? Ima wapo na maisha gani? Mungu anakupa, wewe unalalamika ya kwamba sina. Mungu anakupa, wewe unalalamika ya kwamba sina. Mungu anakupa, wewe unalalamika kwa kuonesha sura ya kutokuridhika. Ikiwa kama hauridhiki kwa ndogo, je, kwa nyingi ndio utaridhika? Ikiwa kama hauridhiki kwanza kwa neema ya afya Mungu kakupa, neema ipi ambayo utaridhika kwayo? Hivi utakuwa mwenye kumshukuru Mungu wako? Nitakuomba kuwa pamoja nami katika hali ya kupata hii nasaha. Hivi Mungu ameshindwa kuwapa wale wasiokuwa na uwezo, akunyime wewe? Tumia akili yako mwenyewe kwenye swali hilo. Hivi Mungu ameshindwa aweze kuwapa wale ambao hawana, akunyime wewe? Tumia akili yako kwenye hilo swali. Nina imani Mungu hashindwi, ya kwamba hilo neema ambao unalo wewe aikutoe wewe, awape wale ambao hawana, huenda wakashukuru zaidi yako wewe, ila Mungu anakupa wewe kila siku ni mwenye kulalamika. Mungu anakupa wewe kila siku ni mwenye kulia. Mungu anakupa wewe kila siku ni mwenye kulaumu. Hivi kitu gani ambao unahitaji Mungu akupe ili uweze kushukuru? Ikiwa kama una neema, kuwa mwenye kuridhika na kuwa mwenye kushukuru, kwa sababu moyo wa kuridhika ni moyo lenye kushukuru. Nitakuomba kuwa pamoja nami katika hali ya kupata hili nasaha. Hivi Mungu ameshindwa kuwapa, akunyime wewe? Tumia akili yako mwenyewe kwenye swali hilo. Ninakupa neno la kiimani. Anasema Mwenyezi Mungu, mkinishukuru kwa neema nimewapa, nitakuzidishieni neema zangu. Hilo ni neno la kiimani ambalo Mungu anazungumza. Kwa wale ambao ni Waislamu wanafahamu nini Mungu kasema kupitia kitabu chetu sisi cha Qur'an. Mungu anasema, mkinishukuru kwa neema ambayo nimewapa, nitakuzidishieni neema zangu. Nina imani hata ikiwa kama wewe ni ndugu ambao wewe ni Mkristo, pia Mungu kazungumza neno kama hilo kwenye Biblia.
Yatupasa tuwe wenye kushukuru. Nitakuomba kuwa pamoja nami katika hali ya kupata hili faida. Kuna tabaka la pili katika miongoni mwa watu ambao wapo miongoni mwetu sisi hapa duniani, ambao ni tabaka la watu wagumu wa kujitolea kwa kila jambo inayojitokeza hapa kwenye hii dunia ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu ambao ni watu wagumu. Yeye awe anayo ni mgumu tu, awe hana ni mgumu tu. Mungu ampe kiasi gani, yeye ni mgumu. Somo letu linasema nini? Iwe msaada ya kujitolea kwenye mambo ya Mwenyezi Mungu, yeye ni mgumu. Iwe msaada ya kumsaidia mwenzie mwenye shida, yeye ni mgumu. Iwe msaada hata kwenye jamii yake mwenyewe, yeye ni mgumu tu, ila yuko tayari apewe msaada yeye, ila hayuko tayari kuwapa msaada wengine. Wapo watu kama hao, watu wagumu. Yeye hayupo tayari kujitolea kwenye jambo la aina yote lile ambayo inamfikia mwenzie, yeye ni mgumu. Hata awe yuko na pesa, hata awe yuko na uwezo wa aina gani, yeye kila siku yeye ni mgumu. Si kuzungumza hana, analo, ila moyo wa kuzungumza kutoa hata kwenye mambo ya Mwenyezi Mungu ambao ndio muumba wake yeye, ambao kamjalia hilo neema, yeye hayupo tayari. Hata iwe ni kwenye jambo ambao lipo kwa mtu wake wa karibu ambao anapasa kusaidiwa na akapata hilo baraka toka kwa Mwenyezi Mungu, yeye ni mgumu tu. Hata iwe ni kwa watu wa jamii yake, hata iwe kwenye jamii yake inayomzunguka yeye, yeye ni mgumu tu. Nitakuomba kuwa pamoja nami katika hali ya kupata hili nasaha. Hivi hilo ugumu hukufikisha wapi wewe? Mungu mwenye kukujalia na kukupa yeye, ikiwa kama naye angelikuwa ni mgumu kwako, je, hilo ambao inakufanya wewe kuwa mgumu ungelikuwa nayo? Ungeweza kulimiliki? Na imani jibu linakataa. Na ikiwa kama Mungu ni mwenye huruma kwa kutujalia na kutubariki kile ambacho tunaolihitaji kwake, kwa nini sisi tusiwe wepesi kwa binadamu wenzetu, ima kwenye jambo lolote lile la Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kutumia kile yeye katupa tuweze kulichangia katika hali ya kunusuru njia yake, ima katika hali ya kunusuru dini yake kwa imani yoyote ile, ila tunakuwa wagumu tu. Kwa nini binadamu tuna moyo mgumu kama hilo? Na saha letu linasema nini? Ila yuko watu kama hao wapo tayari wapewe, ila wao wasitoe. Fahamu jambo moja ndugu mpendwa, ikiwa kama wewe ni mwenye kushukuru, lazima utakuwa na moyo yenye huruma na mapenzi kwa wenzio. Utakuwa na wepesi wa kutoa msaada kwa watu. Ukiona mwanadamu mgumu kwa wenzie, huyo hana moyo wa kushukuru. Kila siku mwenye kushukuru huwa ana moyo yenye kuwa laini kwa kutoa msaada kwa wenzie. Kila siku, kila mwenye kushukuru huwa ana moyo mwepesi wa kuweza kutoa msaada kwa wenzie. Kila mwenye kushukuru ana moyo wa kumkumbusha wakati mgumu ambao aliyopita ndani. Basi anapomuona mwanadamu mwenzie yupo kwenye wakati mgumu kama hiyo, inampa sababu ya kupata kumbukumbu na kufahamu uzito ambao aliyopita ndani yeye. Inampa wepesi ya kuweza kufanya ijtihada ya kumtoa mwenzie kwenye hilo tatizo ambao anaoliona ni ligumu kwake, kwa sababu naye aliweza kupita kwenye hiyo wakati mgumu kama hilo ambao ameliona mwenzie yuko nayo. Lakini kuna wale ambao wamepita kwenye wakati mgumu, ndio inawapa sababu ya kuwa na ugumu mzito, ya kutokuwa hata na huruma ya kuwapa msaada wenzao, hadi muumba wao ambao ndio Mwenyezi Mungu. Hawana hata moyo ya wepesi ya kuweza kujitolea kwake. Hivi ninakuhoji jambo moja ndugu mtazamaji, hii dunia ambayo tunaoliishi ndani ni ya kwetu, na imani hili dunia ni ya Mwenyezi Mungu. Hiyo uwezo ambao tunaolipata mimi na wewe, tunalipa nini kwa Mungu ili aweze kutupa hilo uwezo? Hatuna. Kwa nini usilitumie hiyo mapato ima hiyo riski Mungu kakupa kwa kutoa msaada kwa wenzio? Ondoa moyo wa ugumu. Moyo wa ugumu ni moyo wenye kuleta madhara. Moyo wa ugumu ni moyo yenye kuvunja undugu. Moyo mgumu ni moyo ambao ni moyo ya kutokuridhika na neema Mungu kakupa. Nitakuomba kuwa pamoja nami katika hili nasaha. Watu kama hao, somo letu linasema watu kama hao ni katika miongoni mwa watu wasioridhika, pia wasiokuwa na moyo wa kushukuru kwa neema waliopewa na muumba wao. Tuwe wenye kushukuru, kwa sababu Tizama, ukitaka kufahamu kama tuwe wenye kushukuru, kushukuru ni jambo muhimu. Wachunguze wale wenye kuwa kwenye matatizo tofauti ambao wewe haujapata hilo mtihani, ila wao wapo kwenye hiyo mtihani. Unawazidi nini, ndugu mtazamaji? Na imani hilo jibu unalo mwenyewe. Kwa hiyo fahamu ya kwamba ikiwa kama unapopewa msaada na wenzio kwa kipindi kigumu inapokufikia, jambo hilo hukupa faraja moyoni mwako. Basi fahamu ya kwamba na mwanadamu mwenzio pia ni hivyo hivyo. Mpendee mwenzio kile unachokipenda wewe. Ikiwa kama wewe unapopewa msaada, unapokuwa kwenye wakati mgumu, basi hiyo msaada hukupa faraja, hiyo msaada hukupa moyo wako kutulia. Basi fahamu na mwanadamu mwenzio ni hivyo hivyo. Kwa hiyo mpendee mwenzio kile ambacho unachokipenda wewe. Ikiwa kama wewe unapenda unapopewa msaada kwenye wakati mgumu, fahamu na mwenzio pia ni hivyo hivyo. Ikiwa kama wewe unaridhika unapopewa msaada kwa wakati mgumu, fahamu na mwenzio ni hivyo hivyo. Pendee mwenzio kile ambacho unachokipenda wewe, fahamu na mwenzio pia ni hivyo hivyo. Nitakuomba kuwa pamoja nami. Kuna tabaka la tatu za watu ambao wapo miongoni mwetu sisi hapa duniani, na tabaka hilo ni tabaka la watu wachoyo. Kuna watu ambao ni wachoyo, watu wasiotaka kuwapa wenzao kile kinachoweza yani watu wasiotaka kuwapa wenzao kile kinachoweza kutoa msaada kwa mwenzie. Unakuta mtu ni mchoyo wa hali ya juu, yeye yupo tayari apewe, ila yeye hayupo tayari kutoa. Mtu asiyotaka kutoa kile Mungu kampa, ili hicho kitu kiweze kutoa msaada kwa mwenzie kwa kipindi kigumu ambao mwenzie anayo, yeye hayuko hivyo. Somo letu linasema watu kama hao ni watu wenye kupenda wapewe wao, ila wao hawapo tayari wawape wengine au kujitolea kuwapa wengine kwa kile chochote ambacho wanachokimiliki. Fahamu ya kwamba tabaka za watu kama hao ni watu wasiopenda mazuri kwa wenzao. Wewe unapopewa, basi kumbuka pia ya kwamba na mwenzio pia anapopewa humpa faraja. Kwa nini wewe uweze kupewa ila mwenzio wewe pia usimpe? Nina imani hilo jambo halipo kwa mwanadamu mwenye kuweza kujitambua. Unapopewa, unaporidhika, basi ya kupasa pia na wewe pia uweze kutoa kwa mwenzio, kwa sababu ni jambo ambalo humridhisha Mwenyezi Mungu na pia ni jambo ambalo hufungua baraka. Somo letu linaendelea. Pia ni watu wasiokuwa na shukrani za dhati toka moyoni mwao. Unapokuwa mchoyo, basi fahamu ya kwamba wewe ni mwanadamu usiokuwa na shukrani ya dhati, kwa sababu unapopewa na mtu unajikuta wewe unashukuru, lakini kwa nini wewe unakuwa mzito wa kumpa mwingine, unakuwa mchoyo? Maana yake hiyo shukrani ambayo unaoshukuru kwa yule anayekupa si shukrani za dhati, ni shukrani lenye kuwa na chembe chembe la unafiki, kwa sababu unaposhukuru, unapopewa, basi na wewe utakuwa mwepesi kutoa kumpa mwenzako. Somo letu linasema hilo yatosheleza vyema kuwa alama ya mwanadamu asiyekuwa na moyo wa kuridhika au wa kushukuru, kwa sababu mwanadamu mwenye kushukuru kwa dhati toka moyoni mwake hatatokea kuwa mchoyo kwa mwenzie. Lazima atakuwa na moyo wa kuwapa wenzao, ima atakuwa na moyo ya kumpa mwenzie. Binadamu, katika nasaha yangu ndugu mtazamaji, nitakuomba jambo moja: tusiwe wachoyo katika maisha yetu. Tuwe na moyo wa kuridhika, tuwe na moyo wa kutosheka, na tuwe na moyo wa kushukuru. Na unapopewa, basi na wewe pia kuwa mwepesi kutoa msaada kwa mwenzako. Asili ya mtu mwenye kuwa na moyo wa uchoyo, ima kuwa na mwenendo ya uchoyo. Uchoyo wanasema ni nuksi lenye kufunga mafanikio. Lakini unapotoa, basi fahamu ya kwamba unafungua mafanikio. Ndugu mtazamaji, hili na saa yangu ambayo nimekuandalia kwenye hii siku ya leo kwa ajili ya kuweza kukupa changamoto na kukupa ushauri na mwelekeo. Tuwe wenye kuridhika kwenye maisha yetu. Tusiwe wezi wa fadhila mbele ya muumba wetu ambao ni Mwenyezi Mungu. Tuwe wenye kuridhika maishani mwetu, tusiwe wachoyo, kwa sababu mwanadamu mwenye kuridhika na mwanadamu mwenye kushukuru, Mungu humkinga na mitihani ya kuwa mchoyo. Na asili ya mwanadamu mwenye kujitambua hawezi akawa kamwe mchoyo maishani mwake. Fahamu ya kwamba ndugu mtazamaji, mwenye kuhitaji ima mwenye kuwa mwongozo wa maisha yako wewe ni wewe mwenyewe. Mwenye kuwa tayari kwa kuweza kuelekeza nafsi yake na moyo wake kwenye mwenendo iliyokuwa bora ni wewe mwenyewe. Na mwenye kuhitaji moyo wake kuwa moyo mzuri lenye kutoa faida kwa wenzie ni wewe mwenyewe. Kumbuka jambo moja ndugu mtazamaji, unapopewa msaada na unapofanyiwa wema, basi fahamu ya kwamba ya kupasa pia wewe pia uwe mwenye kufanya wema lile lile kwa wenzio. Malipo ya wema ni wema, na mwanadamu hupewe sifa nzuri na mtu asiyekuwa na mwenendo mzuri, bali unapewa sifa nzuri na mwanadamu mwenye kuwa na mwenendo mzuri kama vile ya kwako pia, kwa sababu mwanadamu asiyekuwa na mwenendo mzuri, hata umfanyie kitu gani kizuri, yeye haoni, kwa sababu ana lile moyo wake ina maradhi ya kutokushukuru. Na unapokuwa mwanadamu ambao una asili ya uchoyo, basi moyo wako huwa ndani yake lina chembe chembe la unafiki. Kwa hiyo tujiepushe, tuweze kuwa viongozi wema wa kuweza kuelekeza moyo wetu kwa kufanya mazuri sambamba na namna vile vile wengine wanavyotufanyia mazuri. Nitakuomba ndugu mtazamaji, hii faida hapana kubaki nalo mwenyewe, share na wengine ili tuweze kutoa msaada tofauti kupitia hili nasaha ya kuweza kuwakosoa watu kwa kuweza kuwakosoa watu tofauti kupitia mwenendo ya kutokuridhika maishani mwao. Tunahitaji, kama nimetoa hili nasaha, ni kwa sababu tuweze kutoa msaada kwenye jamii inayotuzunguka, wasije wakagubikwa na madhara ya kutokuridhika, kwa sababu kuna wale ambao wapo hospitalini, huenda walikuwa ni wenye kuridhika zaidi yako wewe, ila Mungu kaweka hospitalini. Kuna wale ambao walikuwa na moyo wa kuridhika zaidi yako wewe, Mungu kawaita wamezikwa. Mimi na wewe tumempa Mungu nini? Kwa hiyo tuwe viongozi bora wa mwenendo wetu, ili pia na sisi tuweze kuwa watu wenye kutoa faida na manufaa kwa wale ambao wanaotuzunguka, hata kwa wale ambao wasiotujua. Nitakuomba, ikiwa kama ndio mara yako ya kwanza kufungua hii channel kwenye simu yako, usisahau kusubscribe ima kusubscribe ili uweze kuwa pamoja nami katika hali ya kupata nasaha tofauti ambayo itakayekuwa msaada na mwelekezo iliyokuwa bora kwenye jamii inayotuzunguka. Asante sana.